Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Afdalul fadail, ni bora ya mambo mema. Antasila man kata'aka, ni kumfanyia wema aliyekufanyia uovu. Watuhti man haramaka, na kumpa aliyekunyima. Watasfa amman dharamaka, na kumfanyia wema na kumsamehe aliyekudhurumu. Wallahi Muislamu, ndugu zangu katika imani, ukiyajua haya na ukayazingatia na ukaishi katika mwenendo huu hapa huu, basi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo karibu na wewe, mja wa Allah. Mimi sadaka yangu ilikuwa ni hiyo, lakini pia kila video yangu hii ni takriban video ya tatu katika video zangu tunapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Video hizi ndugu zangu, kila nikitoa maneno haya ni lazima nihusie neno moja, kifurushi. Acheni kuunga vifurushi vya dhambi kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu. Ungeni vifurushi vya ibada. Ushaelewa ni nini ninachomaanisha nyie mnaokwenda kuunga vifurushi vya mwezi, lakini ni vifurushi vya dhambi. Lakini pia kuna wenzenu sasa hivi, naihusia nafsi yangu na kuhusieni nyinyi pia. Unaelewa ni kifurushi gani nazungumzia? Kuna wenzetu sasa hivi wameshaunga vifurushi vya mwezi, na japokuwa wanaona ni vya mwezi, lakini Mwenyezi Mungu anawaandikia vifurushi vya milele. Wanajiandaa, wanatoa sadaka, wanatoa futari, wanatoa daku, wanafuturisha wale watu wasiojiweza ili waweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wakiwa vizuri. Lakini wewe unachukua bajeti yako unakwenda kumuona bebi, unakwenda kuona nyumba zako za kuabudia mizimu, unakwenda kufanya hivi, unakwenda kubembeleza wazee, bibi zangu, bibi na mababu mlioko humu ndani ama kuzimu, mimi nakwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtanisamehe. Unawaomba wale msamaha wazee. Unaliomba ilizi lako msamaha, unakwenda kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaunga kifurushi cha mwezi. Yani kama ni kusadaka uchafu, unasadaka uchafu mwingi sana katika mizimu yako kwa ajili ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ni kwenda kwa bebi, unatamani ulale naye upige hata tilipu 10, kwamba unaenda kuunga kifurushi cha mwezi na kumwomba sana bebi na kuomba univumilie, naenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, usije ukafanya hivi na hivi, na unachukua fungu kabisa. Kama wewe ni mwanamke unaenda eti kumlizisha mwanaume ambao hamjafunga ndoa kwamba unakwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama wewe ni mwanaume unakwenda kumlizisha kimada ambayo hamjafunga ndoa eti unakwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliyakuwa mke wako anapika futari mwaka mzima, mwezi mzima, unashindwa kumletea hata nguo ya thamani. Unaunga kifurushi cha mwezi, lakini ndugu yangu ni kifurushi cha moto. Ungeni vifurushi vya pepo ndugu yangu. Yapo mambo mengi ya kufanya. Allah alichonijalia ndicho nilichokitoa. Nilikokadonoa kwa mashehe wangu ndo nilikokufikishia. Wewe unanijua kama mchekeshaji, lakini pale penye ukweli lazima tuzungumze. Hapa sichekeshi ndugu yangu, hebu zingatia haya. Na ukizingatia haya utayajua makusudio ya kuumbwa kwako haraka sana. Wa adha, salamu alaikum. Ulikuwa na Siraji Rweumbiza. AKA zangu nazijua wewe, sizitaji hapa. Insha Allah.